E bwana, mambo vipi mpenzi mtazamaji wa chaneli yako bora kabisa Jikubali TV. Kama ni mara yako kwanza, basi usisahau kusubscribe YouTube channel yetu iliyo wa kwanza kabisa kupata habari zetu na kugusa alama ya kengele utakao umefanya poa kinoma noma. Kama ilivyo ada, Jikubali TV majukumu yetu sisi ni kukusogezea habari zote zinazohusiana na siasa, michezo pamoja na burudani, hususan zinatokea ndani pamoja na nje ya nchi. Kama kawaida bwana, leo tunaamua kukusogezea habari kuhusiana na msanii ambaye kwa muda mrefu amekuwa amekaa kimya, hajafanya kazi kwa muda mrefu almost mwaka mmoja sasa. Naenda kumzungumzia msanii ambaye anajulikana kwa jina la Roma. Kama tunavyojua bwana, Roma Katoliki ana muda mrefu sana hajatoa ngoma, na siku ya jana bwana, Roma Katoliki kupitia kwenye peji yake ya Instagram ameposti video fupi ikimuonyesha yeye yuko studio akiwa amevaa jezi ya Taifa Stars, lakini pembeni akiwa ameshika chupa fulani hivi nyekundu, akionyesha kama anakunywa kinywaji, lakini akiwa amevalia headphone akiwa anasikiliza ngoma. Umeona bwana, alafu kwa mbali kuna hicho kibichi ambacho kilikuwa kinafanyaje kinapita. Umeona bwana. Sasa bana, baada ya kuposti hiyo video, kwanza pale juu pale akawa ameandika Kizimkazi, umeona bwana, lakini kwenye caption ya post hii ameandika maneno yafuatayo. Kaandika kwanza "This is too much now", afu akaweka alama ya mshangao. Akaendelea kwa kusema kwamba ni muda sasa wa kuongea na mama, akaweka hashtag, akaandika mama, akaweka na score Abduli, alafu chini akaendelea kwa kusema kwamba nyazimeni masikio yenu kwa muda wa dakika 7 na sekunde 14. Chini akaendelea kwa kusema kwamba andaa bando, akamaliza kusema chaji simu yako. Umeona bwana, kwa maana kwamba kuna ngoma ambayo anakuja kuitoa ambayo itakuwa na urefu wa dakika 7. Umeona bwana, sisi kama wana Jikubali TV tumekuwa tukijiuliza bwana, hii ngoma ya dakika 7 itakuwa ni ngoma ya aina gani? Umeona bwana, kwa sababu hakuna ngoma ya ndefu kama hii. Umeona bwana, kuna ngoma ndefu kama hii, na tuko tunajiuliza kwamba anakwenda kukiumba kitu gani, japokuwa ukienda kuangalia kwenye cover ya hii video kaweka picha ya Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, nazungumzia mama yetu Samia Suluhu Hassan. Umeona bwana. Sasa tumejaribu kupita kwenye comment. Kwenye comment bwana, watu wamecomment comment mbalimbali. Kuna mmoja akasema tutakuwepo, kuna mwingine akasema msanii wangu namba moja. Umeona bwana. Kuna mwingine akasema bwana, lini unaiachia hiyo ngoma? Umeona bwana. Kuna mwingine kaandika alama ya Tanzania. Kuna mwingine akaandika Tongwe Records. Umeona bwana. Kuna mwingine akaandika Mkatoliki. Kwa comment ziko nyingi sana mwanangu. Kuna mwingine akaandika waiting waiting waiting, akaweka fire, akaweka Roma. Mwingine akaandika big up bro. Umeona bwana. Kuna mwingine akaandika saa ngapi tupo live, viva Roma viva. Umeona bwana. Kuna mwingine bwana akaandika bwana, toa ngoma bro, tumekumisi. Umeona bwana, kusikiliza new song. Kwa hiyo kuna watu wengi sana ambao wamecomment kupitia posti ambayo mtu mzima Roma amefanyaje, ameiposti ya hiyo video. Unaona bwana, comment ziko nyingi sana. Kuna mmoja akasema bwana, sema baba, muda wako huu. Unaona bwana. Kuna mwingine akaandika kumbe kaka studio unayo ndani na usemi. Unaona bwana. Kwa comment ziko nyingi sana, comment ziko nyingi. Sasa bwana, sisi wanajikubali tukajaribu kuangalia lugha ya picha ya hii posti, tukaja na mawazo na maono mbalimbali ambapo tutayawasilisha kwenu, lakini wewe pia utakuwa na wasa wa kucomment.
Ukiangalia kwenye hii posti, kwanza akamhusisha Mheshimiwa Rais, lakini pia kavaa shati la Taifa Stars akimaanisha ni uzalendo zaidi, kwa sababu ukiona mtu amevaa t-shirt ya Taifa Stars ujue huyo ni Mtanzania, anamaanisha ni uzalendo. Lakini pia kamtaja Mama Samia, lakini hata kwenye cover yake kaweka picha ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, lakini hapo juu kaandika Kizimkazi. Kwa hiyo ukiangalia kwa haraka haraka na ujaribu tafsiri, unaweza ukatafsiri tofauti, lakini ukituliza kichwa kwa makini sana na ukajaribu kukesi anakwenda kutoa ngoma ya aina gani, ndipo utakuja kujua kwamba kwa mara ya kwanza Roma Katoliki anakuja kutoa ngoma surprise kwa Watanzania. Anakwenda kutoa ngoma ambayo Watanzania hawajawahi kuisikia kutoka kwa Roma Mkatoliki. Na hiyo utake usitake, uamini usiamini, elewa hivyo, kwa sababu ukizingatia sasa hivi tunakwenda kwenye uchaguzi, tunakwenda kutafuta rais ambaye atakuja kutawala kwa awamu nyingine, awamu ya saba. Na ukizingatia rais ambaye yuko madarakani, rais wetu mama yetu Samia Suluhu Hassan kafanya kazi kubwa sana. Ukiangalia hii nchi kaipokea kwenye wakati mgumu sana, na kamkuta mtangulizi wake kaanzisha miradi mingi mikubwa ya kimkakati, na miradi yoyote karibu kuifanyia kazi na kaitekeleza. Kwa bila shaka hii ngoma inakwenda kumsifia mama yetu Samia Suluhu Hassan na serikali mzima ambayo mama yetu amekuwa akiongoza kwa kuhakikisha inatimiza miradi yote, ukianzia daraja la Busisi. Mwana bwana akakuta mradi ndo kwanza unaanza, mama akachukua kaenda kukamilisha, na hata kusikiliza watu wa Busisi kwa namna wanavyoeleza, utaona kabisa kwamba mama kawagusa, kwa maana kwamba ameweza kutatua tatizo ambalo ilikuwa linawasumbua kwa muda mrefu. Lakini pia ukija kwenye mradi wa bwawa la Mwalimu Nyerere pia akakuta liko asilimia ya chini kabisa, lakini mama kajaribu kupush, na hivi tunazungumza na wewe ile daraja lilishafanyaje? Tunapozungumza na wewe lile bwawa tayari lishakamilika na sasa hivi umeme hausumbui tena kama zamani, kwa sababu zamani umeme ulikuwa unasumbua na katika ovyo, lakini kwa sasa umeme umetulia, ukatiki, wananchi hawapati shida kabisa, mwana bwana. Lakini ukija kwenye swala zima la treni ya umeme standard gauge, kakuta mradi umeishia bila shaka Morogoro, lakini mama akapush kaenda mpaka Dodoma, na kwa sasa treni inafanya kazi na sasa hivi inaendelea kwenda mpaka Mwanza na kuendelea sehemu nyingine. Kwa hiyo utaona kabisa Mama Samia Suluhu Hassan, rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kafanya kazi kubwa sana tangia apokee kijiti kutoka kwa mtangulizi wake hayati Joseph Pombe Magufuli. Umeona bwana. Lakini ukizungumzia swala zima la afya, Mama Samia Suluhu Hassan kwa swala zima la afya kapambana sana mpaka sasa hivi Tanzania tumekuwa kivuto cha utalii katika swala zima la afya, kwa maana kwamba zamani tulikuwa tuna pata shida sana kwa yale magonjwa makubwa sana, watu walikuwa wanatoka hapa na kwenda nje ya nchi kwa ajili ya kufuata matibabu, lakini sasa hivi watu wengi sasa wanatoka nchini kwao wanakuja Tanzania kuja kupata matibabu. Lakini ukija katika swala zima la elimu, mama kabadilisha mtaala sasa hivi wanafunzi wanasoma mwisho wa darasa la sita, lakini wanasoma mtaala ambao ni mzuri kwamba wanafunzi watakuwa wanajifunza mambo tofauti tofauti, watakuwa wanajifundisha elimu ya kawaida, lakini pia watakuwa wanajifundisha stadi za maisha hapo hapo shuleni, kwamba mwanafunzi akimaliza pale anakwenda kujiajiri mwenyewe, na tofauti na mtaala wa zamani ndio ulivyokuwa. Lakini pia Mama Samia kaendeleza ile elimu bure ambayo mtangulizi wake aliacha, ambapo mtangulizi wake aliacha mpaka form 4, lakini mama akaongeza mpaka form 6. Mwana bwana, hii namna gani ameonyesha na wajali wa Tanzania kwenye anga hiyo ya elimu. Lakini pia ukienda katika swala zima la maji, maji yamekuwa yakiboreshwa, maji yamekuwa Yamekuwa yakisambazwa kona kila kona. Kwa hiyo katika swala la maji ndo kama nilivyokuambia, maji yamekuwa yakisambazwa kona hadi kona, lakini katika swala la ajira, mama ameendelea kutoa ajira kwa Watanzania, lakini pia ameweza kutengeneza mazingira mazuri na wezeshi kwa wafanyabiashara kwa maana ya private sectors, mwana bwana. Lakini pia amejaribu kupunguza foleni kwenye majiji, kwa maana kwamba jiji la Dar es Salaam sasa hivi kila sehemu kuna barabara ya mwendokasi ambayo imejengwa. Kwa hiyo bila shaka, kwa mtazamo wangu na mtazamo wa Jikubali TV tunaona kabisa kwamba hiyo ngoma ambayo inaenda kutoka na tujue anakuja kuiachia lini ya Roma Katoliki, inakuja kitofauti kabisa, inakwenda kuangalia mambo ambayo Mama Samia Suluhu Hassan ameyafanya. Tutarajie hivyo. Sasa sijajua wewe mpenzi mtazamaji na msikilizaji wa Jikubali TV una mtazamo gani katika hilo? Kama una lolote na kama una mtazamo tofauti kuhusiana na hilo, usisahau kuweka comment yako hapo chini, twende sawa. Na kama ni mara yako ya kwanza, basi usisahau subscribe YouTube channel yetu ili wa kwanza kabisa kupata habari zetu na kugusa alama kengele kwa mfanya poa kinoma noma. Till next time, bye bye.